Mtazamaji wa IPI TV, kama ambavyo nimekujuza, tutaendelea kukuletea watu mbalimbali, naye mtu muhimu sana Mheshimiwa RPO wa jiji la Dar es Salaam ambaye amekuwa na majukumu makubwa kuhakikisha semina hii inakamilika na inafanyika kwa ufanisi wa hali ya juu. Kikweli hakuwa na kazi ndogo, alikuwa na kazi kubwa sana, kwa kuwa kila mgeni aliyefika jijini Dar es Salaam ilibidi yeye aweze kuratibu ili hayo yote yapate kukamilika. Ambavyo nimekwambia tangu tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka 2025, hatimaye siku ya leo tarehe 3 ya mwezi wa 10 mwaka 2025 tukiwa tunatamatisha semina ya kipekee ya semina ya mafunzo ya uongozi ambayo ilikuwa inaongozwa na Mheshimiwa Rais Profesa Wilson George Munguza. Na hapa tunaye RPO wa jiji la Dar es Salaam aliyekuwa ndiye mtu pekee ambaye alikuwa anahusika kuwapokea wageni kutoka ndani ya nchi ya Tanzania, ikiwa na maana mikoa yote ya nchi ya Tanzania, mikoa yote Tanzania, lakini pia kupokea wageni kutoka nchi mbalimbali ikiwepo Kenya, Uganda, DRC Congo na Burundi. Mheshimiwa RPO, watu wanatamani kujua kulikuwa kuna ugumu gani kuandaa tukio kubwa la namna hii. Kwanza nikupongeze kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Karibu.
Asante sana, asante sana mtangazaji. Nakushukuru, nakushukuru sana. Ni kweli, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru Mungu muumba wa mbingu na dunia kwa kunifanikisha kuweza kufanikisha tukio hili kubwa ambalo lilikuwa la kitaifa, lakini sio kwa niaba yangu tu au sio kwa sababu ya mkoa. Namshukuru pia kiongozi wangu wa kitaifa Madam Judith Mollel, namshukuru rais wa taasisi kwa kuungana na mimi ili kuweza kufanikisha jambo hili la kitaifa ambalo lilikuwa ndani ya mkoa wangu wa Dar es Salaam. Ninawashukuru wakina, namshukuru Madam Bahati ambaye alikuwa ni mhasibu, namshukuru Mzee Mwesa na viongozi wote wa taasisi kwa ujumla, kwa sababu bila wao mimi nisingeweza kufanikisha. Na ninawashukuru wanachama wote ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya nchi za Tanzania, Kenya, Uganda, Kongo. Kwa kweli nawashukuru. Haikuwa kazi rahisi kwenye viongozi wangu, ilikuwa ni kazi ngumu sana, sababu ugumu ulikuwa unakuja wapi?
Ndio.
Unakuta kwenye jambo kama hili hamwezi mkawa wengi, mnakuwa wachache, pamoja na timu ambayo ilikuwa ni katibu mkuu wa taasisi Madam Judith, profesa wa taasisi ambaye ni rais wa taasisi Madam Bahati, kukimbizana kupeleka barua huku na kule, watu watakula nini, wageni wanaotoka nje ya Tanzania wataishije, tutawapokea vipi, watakula nini. Hakika ninamshukuru Mungu. Je, kiongozi rasmi, mgeni rasmi ambaye tulikuwa tunatarajia atafika, je, atafika kwa wakati? Je, usalama wake utakuwaje? Kwa hiyo pia ninashukuru pamoja na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Na pia ninamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu amefanya jambo bila mama yetu Samia Hassan Suluhu, vyombo vya ulinzi na usalama visingeweza kuwepo. Lakini pia kwa sababu namshukuru pia IGP ya kwa sababu aliweza kutupa vyombo vya bendi ya polisi na tumefurahi sana, tumeenjoy na tumeona furaha ya kuwa ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Thank you.
Mheshimiwa RPO, leo wabunge wameapa siku ya leo. Una neno gani la kuambia wabunge wa bunge la amani, kwa maana ya bunge la International Peace Information? Una neno gani la kuambia wabunge walioapa siku ya leo na viongozi mbalimbali?
Nashukuru sana mtangazaji. Mimi binafsi ninapenda kuwapongeza kwanza wabunge wote walio hapa leo, siku ya leo.
Ndio. Ndio.
Kwanza ninawaomba wawe na umoja, na umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Yes.
Na jambo jingine tunasema kama wana IPI, kitu cha kwanza ni uzalendo wa nchi yetu.
Ndio. Uzalendo kwanza.
Pili ni amani, sababu IPI iko kwa ajili ya amani na uzalendo wa nchi yetu. Sisi ndo tunapaswa wakawe vioo, si tu akawe mbunge jina, akawe mbunge wa IPI kutangaza amani na uzalendo wa nchi yetu. Na viongozi wengine wa idara tofauti tofauti ambao wameteuliwa leo na kuapishwa leo, basi nao pia ninawapongeza na kuwashauri kwanza waweze kuiheshimu, wawe wafate sheria za nchi na taratibu zote ambazo ziko ndani na misingi ya IPI, viongozi wa Waweze kufanikiwa yote, na Mungu pia aijalie IPI izidi kunyanyuka zaidi na zaidi.
Maono haya ambayo Mheshimiwa Rais Profesa Winston George Liguza, maono haya ya kuwa na bunge la IPI, wewe kama RPO wa jiji la Dar es Salaam unasemaje kuhusiana na maono haya?
Hakika mimi kama RPO wa mkoa wa Dar es Salaam huwa namuomba Mungu anipe maono, anipe tunasema niweze kukopi au kuiga. Mheshimiwa Rais wa taasisi